Nawiri katika ulingo wa masomo ya kisayansi na teknolojia, na kwa sasa mwezi huu wa Januari mwaka 2025 tunafanya usajili wa wanafunzi wapya ama wageni katika masomo mbalimbali. Chuo hiki kiko na departments 11 za academics na tuna masomo kama vile ya ki health, yani health ama medical sciences. Tuko na masomo kama vile ya applied sciences, tuko na technological programs like electrical engineering, kama vile mechanical engineering, tuko na automotive engineering, tuko na building, na pia tuko na masomo kama agriculture na ICT pamoja na mengine. Huu muhula tayari tumesajili wanafunzi wanaelekea 1,000 na tunatarajia kusajili wanafunzi zaidi ya 1,000 kufikia mwisho wa wiki lijalo. Idadi ya wanafunzi ama kuongeza idadi ya wanafunzi juu zaidi kwa sababu moja tu, kwamba tupatiane vijana wa Kenya hii pamoja na wote wanaohitaji masomo ya kiteknolojia nafasi ya kuweza kuongezea masomo yao ili kwamba wakaweze kuwa wa maana katika kuendeleza uchumi wa taifa hili letu la Kenya. Kisiwa ni mojawapo ya colleges ambazo ziko katika nafasi ya kipekee katika hali ya kujiandaa kwa masomo ya aina hii, na hivi tunapoendelea tunatarajia ya kwamba pia serikali inaenda kututambua zaidi kwa ajili ya kutupatia kiwango kile cha juu kama National Polytechnic, kwa sababu tunapasa kuwa hapo kulingana na jinsi tumejipanga hata katika mitambo ama equipment, tools and equipment katika departments zetu zote. Tumeendelea kuongeza hizo tools na equipment na kufanya training hapa ikuwe ya kipekee. Kwa hivyo tunakaribisha wazazi pamoja na wanafunzi wakuwe encouraged kujiunga na chuo hiki, manake mwisho wa chuo hiki, kumalizana na masomo hapa, hawatakuwa watu wa kujuta, isipokuwa watafurahi. Mipanga ya kwamba tutapeana recognition kwa wanafunzi wale ambao wanahitimu vizuri, na tutawapatia nafasi hata za kazi iwapo wameimaliza wakiwa wamekuwa na discipline ya kipekee na pia wameperform vizuri zaidi. Mipangilio mizuri kabambe kabisa kwa upande pia wa michezo. Binafsi mimi ni mtu napenda michezo na tumejipanga ya kwamba tutapeana hata nafasi za kipekee kwa sababu ya wanafunzi wale ambao wako na talanta spesheli, na hasa kabisa kwa michezo kama vile volleyball ambayo ni kipenzi changu mimi. Kwa hivyo hata sasa nafikiri tuko katika mbio za kusajili wanafunzi ambao wako na talanta spesheli katika eneo hilo la volleyball, both men and women. Na hivi tunaendelea, kuna wanafunzi wetu ambao vikundi vya michezo kama soccer ladies and soccer men pamoja na handball ladies and men. Hiyo michezo, sehemu hizo mbili za michezo wanafunzi wetu wanahusika katika National League na wanapafanya vizuri sana, hasa kabisa hiyo handball ladies and men, hata wamehitimu na kuchukua nafasi za juu katika sehemu hizo mbili za handball na soka.